Wanafanya silence kila wenyewe, yani taratibu. Mimi mpaka nimekuja kushtuka, ina maana wiki iliyopita. Kama sufuria kubwa, ina maana hata mapishi yenyewe itakuwa mabovu. Sufuria inatakiwa ndogo na mwiko uwe ukiwa mkubwa, mwiko na sufuria ndogo ndio inaendana. Sasa kuna mapishi hapo, wewe utopolo utakuwa. Pishi yangu konki bwana, sikufichi. Ni uoshe vizuri mwiko ule na uosha vizuri. Na utamani muda wowote ule mwiko kuutumia. Mpaka siku ya ugomvi na mama, kikubwa ni siku moja nilimfuata. Baada ya kumfuata akaniambia mimi nimeshanogewa na mwiko wa mumeo. Kwa hiyo kumwacha itakuwa ngumu.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana anaitwa Khadija. Khadija tunapiga naye story, manake juzi kati tu hapa katoka kulalamika kwamba mama yake amemuibia mumewe, jambo ambalo kidogo linatushangaza. Kwanza habari yako bwana?
Safi, mambo.
Mambo poa kabisa. Sasa ikawaje vile kweli unaenda kumnyanyasa mama kiasi kile, unampigia kelele?
Bwana mama kazidi bwana. Kazidi kabisa, ni mambo yake hayaachi. Na yani kadri siku zinavyozidi kwenda umri wake unazidi kwenda, lakini bado haachi hayo mambo ya ajabu ajabu. Yaani amenifika kohoni mpaka unaona kama vile ndugu mtangazaji.
Mama anajivuniaga mara nyingi uzuri wake, anakuambia uzuri wake hakuna mwanaume anayeruka. Inawezekana labda na mumeo naye akuruka vile vile.
Yeye mama Khadija anasema yeye mzuri. Na ndio maana nikabisa uzuri wa mwanamke ni kujiheshimu. Sasa mbona anajiheshimu na uzuri gani? Ingekuwa anajiheshimu angetembea tena na watoto wadogo wadogo. Mpaka leo kafikia hatua ya kutembea na mume wangu Juma. Kweli? Hivi ana akili timamu? Ana uzuri gani sasa vile? Uzuri wake usamini. Ana uzuri gani? Hayo maneno yake tu kesha chuja.
Sawa. Leo kuna vitu kidogo vinatuchanganya kutokana na watu wengine waliopita tulioongea nao. Mama yako na Juma ametembea naye lini? Ni muda gani umepita tangu ametembea naye?
Yaani mama na Juma mimi nahisi yani mwezi sijui tayari au miezi miwili. Wao watakuwa wanafanya silence kila wenyewe, yani taratibu. Mimi mpaka nimekuja kushtuka, ina maana wiki iliyopita.
Wewe wiki iliyopita umeshtukaje?
Baada ya kuikuta message kwenye simu ya Juma.
Mumeo Juma.
Kwenye simu ya mume wangu Juma, baada ya kukuta message ile ya kumpeleka sijui umenipelekea moto sijui mfanyaje. Ile ndio ilonitia mimi wazimu mpaka kumfuata mama.
Mama anasema hajamwona Juma zaidi ya miezi mitatu iliyopita.
Muongo, muongo kabisa, yani muongo mama. Mama sana mfungia ndani mwake. Kuna chumba maalum, ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, kuna chumba maalum, hicho chumba ambacho mama hataki mtu yeyote akifungue kile chumba. Mpaka mimi najiuliza kile chumba kina nini? Mbona mama anapiga libiti mtu asifungue kile chumba kwa nini? Kumbe ndo alikuwa anamhifadhi Juma mule, mimi bila kujua.
Kwa sasa Juma yuko wapi? Sisi tunataka tuongee naye mwenyewe atuthibitishie mwenyewe.
Mama ndo anajua alikompeleka. Maana toka siku ile mimi sikuwa na time tena na mama wala na Juma.
Yeye anasema miezi mitatu hajamwona. Wewe hujamwona Juma kwa muda gani?
Miezi mitatu gani wakati wiki tu iliyopita ile ambayo ndo nimemfuma na hiyo message, atakuwa ndo kamfungia.
Mama mkwe naye anasema miezi mitatu hajamuona mtoto wake.
Yule naye mambo mengi, mapepe mengi yule. Miezi mitatu yeye anataka kumuona mtoto wake wa nini? Mtoto wake ashakuwa mtu mzima na mambo yake. Aache unafiki na anataka kumuona ili iweje?
Wifi yako Latifa naye anasema miezi mitatu hajamuona.
Bwana wote hao mimi nikwambia kitu ndugu mtangazaji, mamangu mimi yule hajaacha uchawi. Wote akawapiga kama nini, kawapiga kipapai, wasijui nini kinachoendelea. Lakini Juma mama anajua alipo.
Okay. Kuna wasiwasi hapo nakuja unatokea kwamba inawezekana kuna mwanaume mwingine. Wewe una mwanaume mwingine tofauti na Juma?
Mimi sina mwanaume mwingine mbona zaidi ya Juma. Na ilikuwa mimi kumchiti Juma mimi yani ya ise, labda sijui ni kele sana ndo nimchiti. Lakini kikawaida hivi siwezi kumchiti Juma. Lakini mama ndo anasababisha haya mambo yote haya kutokea.
Mmeenda pale mnakwaruzana na mama.
Umeona sasa? Tokea lini mtu na mamake wakagombana? Yule mama nilimuita mara ya kwanza, tukaelewana, yani hatukuelewana vizuri. Akaniambia, "Oh mwanangu basi hivi na hivi tajirekebisha." Yani mpaka kupaniki kuwaita nini pale. Mpaka siku ya ugomvi na mama, kikubwa ni siku moja nilimfuata. Baada ya kumfuata akaniambia mimi nimeshanogewa na mwiko wa mumeo. Kwa hiyo kumwacha itakuwa ngumu. Yaani pale ndo kanipandisha mimi wazimu, ndo mgomvi mliokuta pale.
Yeah, mbona unakuwa hivyo, unakuwa na hasira sana na mama?
Yaani huo ndo ugomvi ambao umeukuta pale, kwa sababu mama nilimuita mimi kumuuliza, mama mbona hivi na hivi hivi? Akanijibu, nimeshanogewa na mwiko wa mumeo, kwa hiyo kumwacha itakuwa vigumu.
Tukatufumba fumba juzi mwiko mwiko.
Ndo kama vile matokeo yake ndo, yani ana bahati sana kwa kweli, kwa sababu mzazi apigwi, lakini angekuwa anapigwa, yule ningemchakaza.
Aisema yeye sufuria yake kubwa mwiko wako ya utoshi mno.
Ana lolote. Sasa kubwa sitokuwa nani, kama sufuria kubwa ina maana hata mapishi yenyewe itakuwa mabovu.
Sufuria inatakiwa ndogo na mwiko uwe mdogo, hata ukiwa mkubwa mwiko na sufuria ndogo ndio inaendana. Kuliko mwiko mkubwa, mwiko mdogo, sufuria kubwa. Sasa kuna mapishi hapa, wewe utopolo utakuwa.
Kwani si watu mnapika tu?
Ah, tunatofautiana sasa mapishi kama hivyo. Mimi mapishi yangu konki bwana, sikufichi. Mimi mapishi yangu konki, nikikaa nimekaa. Nikiamua ni uoshe vizuri mwiko ule na uosha vizuri mpaka na ulamba, yani na utamani muda wote niwe nao. Na utamani muda wote ule mwiko kuutumia.
Sasa mwiko unaolambwa ni ule ambao mpishi anajua yeye anapikia yeye peke yake na kula anakula yeye peke yake. Chakula cha watu wengi, unapika chakula cha watu wengi na unaolamba mwiko.
Na ndio maana siku ile nikamwambia mama, kuanzia leo huo mwiko mimi sitaulamba na kuachia wewe uendelee kupikia na kuulamba. Mimi sina time nao tena. Kwa sababu siwezi kushare mwiko na wewe. Mimi sijui wewe unafanya vitu gani. Watu wenyewe kama hivyo mara Hasani, mara sijui Osam. Afu na mimi tena umo umo, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Siwezi kuulamba tena ule mwiko mimi.
Unasikiaga mama na upalanta bwana.
Huwa na leo ni mchambe tu kwa kweli. Yaani leo namchamba. Yaani upalanta wake anataka kuniambukiza na mimi tena. Mimi nilimfichia siri tu kipindi kile, oh mama yangu hana upalanta, nilimfichia siri kutoka nini mzazi wangu. Lakini kaishanivuruga na mimi namvuruga leo. Kweli mama ana upalanta. Yaani hata gauni yake mimi hata nikiendaga kwake, ila kuingia tu kuchukua hata kijitenge chake naogopa. Kwa sababu akianza kupiga mitarumbeta, mwili kurutu mtupu. Yaani mpaka kucha, yani kwa kweli mpaka yani mpaka naambia mwanangu chukua brush ile pale la kusugulia viatu nisugue mgongoni.
Piga ile kurut kurut.
Mimi mbona mara nyingi nachukua brush na msugua mgongoni na upalanta wake. Namsugua vizuri. Yani wanaume bwana, wanaume hawana akili. Upalanta kama ule ufikiri mama anaumwa nini? Ukaingia ti. Hivi ana akili kweli Juma? Mimi nahisi Juma ana matatizo ya akili. Au mama labda akafanya uchawi kumloga yule mwanaume.
Mnatumia ngumu hizo bwana.
Nakwambia hivi, Juma mama atakuwa si bure Juma bwana, atakuwa mama kamloga. Yaani upalanta kama ule wa mama, akivua tu hivi nakwambia ovyo ovyo mwili mzima. Tunamfanya blush ya viatu. Yaani yeye akageuka viatu au suruali ya jinsi ya kumsugua. Mimi nilikuwa namsugua na blush ya kusugulia viatu sio majinsi, namsugua kinyama afu aumi. Aumi, yani anakwambia bado hebu hapa tena. Basi mimi namsugua tu. Sasa ile ni nini? Afu mwanamke anatoa nguo zake, unamwangalia ule upalanta. Ujifikiri, wanaume acheni tamaa jamani. Mtakuja kufa.
Umechukia sana kuibiwa.
Ah, nimechukia mno. Yaani bwana ningebiwa na mtu baki, ningedili naye hata kumloga ningeenda kumloga au kupigana kama kawaida. Lakini mama sasa mimi naogopa, siwezi kupigana naye, ila nimeshamwachia aendelee na huyo Juma.
Inawezekana mumeo labda amelogwa na mama.
Yote inawezekana kama kalogwa au yeye mwenyewe tu mwanaume tamaa. Wanaume namna umeumbiwa tamaa. Naweza tukasema mama kamloga Juma, kumbe Juma naye alikuwa na tamaa.
Kwa ametamani.
Alikuwa amemtamani mzigo tipwa tipwa tetema.
Mama mzuri yule.
Ah, hana hata uzuri wote.
Ya mama bwana, mama na kauzuri fulani hivi
Wa kawaida tu bwana, ndio hivyo tu. Wa kawaida.
mpaka ameiba chombo cha kijana mdogo kama wewe.
Nakwambia hivi, ya kawaida tu, hana uzuri wowote. Ninavyokuambia, mzuri anatembea na watu wadogo. Mzuri anatakiwa utembee na watu wazima, wenye hela zao, wenye hadhi zao, hasa ule mzuri.
Okay. Tukiongea na mama, yeye anasema kuna mwanaume mwingine labda anahisi sio Juma huyo mumeo.
Mwana mwingine amemwandaa yeye. Kama hivyo walivyonikoroga yeye na nani na Juma, naweza nikafanya maamuzi ya kuwa na mwingine, lakini bado sijafikia maamuzi hayo.
Lakini kuna mwanaume kweli mwingine ambaye tayari kuna tembea.
Mimi si mwanamke. Mimi mwanamke, lazima niwe na wanaume, sio mwanamume mmoja, ni wanaume.
Kwa hiyo tukueleweje, ni Juma ndo ameibwa? Mama Juma analalamika sana kwamba unachafua familia yake.
Asa mimi nachafua. Yeye mwenyewe kwanza mama Juma huyo, yaani tena asiongee huyu mama. Yaani asiongee kabisa kuhusu kuchafua. Yeye mwenyewe anachafua vitu vingapi mama Juma? Huyo katembea bwana na Baba Francis, mara sijui na nani, mara sijui ni kitu gani. Yaani aangalie uchafuzi wake, anaangalia uchafuzi wenzie. Hivi ana akili?
Mama vipi sasa, umeongea naye kidogo labda hata myamaliza ya mambo kwa sababu nyinyi kidogo mmetoka mbali.
Yaani mama toka siku ile sikutaka hata kuonana naye. Yaani sikutaka yani hata kusogeleana naye hivi sikutaka kabisa. Nimeamua tu kufanya mambo yangu basi.
Kwa nini hutaki kuongea naye? Kwa nini usiongee naye mama? Mnaweza mkaelewana, nyinyi mmetoka mbali, mna vitu vingi.
Sasa hivi kwa sasa hivi bado na hasira bwana. Yaani kwa sasa hivi siwezi nikamsogelea kwa sababu bado na hasira naye.
Zikiisha lakini itakuwa uhakika.
Labda mbeleni huko, labda na mimi nipate mtu wa kunimwagilia moyo wangu.
Mama, hizi tabia za kutembea na vijana mpaka kuja na mume wako inakuwaje hapo mama? Tatizo lake ni nini yeye kama yeye? Kwa sababu tayari vijana wengine anao, kwa nini aje kwa mmeo?
Mama Yesu kaniona mimi labda ninavyopendeza. Kaniona labda mimi ninavyo, yani muda wote nina furaha na unajua kuna watu wana roza kwa nini? Ukiishi vizuri na mumeo, unacheka, hamgombani, kuna watu wanaumia. Sasa sikujua kama mamangu anaumia. Mimi na Juma huwa tugombani. Tunacheka vizuri. Hata nikimkosea vipi, anacheka tu. Yaani yeye ni mtu wa kufurahi muda wote na familia yake. Leo mama ile limemuuma labda. Na mimi nitapata raha kama zile anazopata mwanangu, lakini kabugi. Asitembelee nyota ya mwenzie hata siku moja.
Haya makosa uliyafanya wewe, kumbuka umesema ulimhadisia kwamba mimi mume wangu hatuliagi, sijui juu chini, uvunguni, mwezini.
Lakini si mama yangu. Sikumhadisia mimi rafiki, labda sema rafiki itamuuma sana. Yule ni mama yangu nimemhadisia. Umeona? Kama nimhadisia hata matatizo labda hivi na hivi naenda kumhadisia. Yaani nilimfanya kama rafiki mama. Lakini kumbe mwenzangu ana tamaa. Sikujua haya mimi.
Unapomhadisia hayo ulisifia labda kuhusu maumbile ya Juma.
Yaani mama,
Ngoja kwanza, labda kuna watu hapa wanatazama. Ulichomhadisia mama kikubwa nini kabla hajatembea na mume?
yaani kwanza siku moja usiku mimi na mume wangu tukafanya yale mambo yetu, yaani siku ile hakuna siku kwanza alionifurahisha kama siku. Mimi nikwambia kitu ndugu mtangazaji, mimi napenda mapenzi, mnapofanya mapenzi na mwenzio, napenda kwanza mwanaume awe yani taratibu. Sio mwanaume mwingine ukifika kurupu kurupu, toa nguo chomeka. Mimi hizo habari sizipendi. Napenda mwanaume kwanza aniandae na mimi nimuandae. Sawa, kama mambo yetu yale kunyonya koni, na yeye anachukua sijui shamba lake la maharage, analiendelea kulipalilia palilia. Si ndio? Na mimi nachukua lile koni naendelea kui nini? Kuilamba lamba. Ndio ninavyotaka mimi. Alafu katika yale mambo tukianza taratibu. Wanaume wengine kurupu tayari yeye tu anajijali yeye, kamaliza we bado. Lakini Juma hana mambo hayo. Juma mkianza taratibu taratibu. Sasa hii nikasema yaani leo kwa sababu nimefurahishwa sana, ngoja niende kwa Mama Khadija.
Siku hiyo ndio ulikuwa, yani siku hiyo usiku manake alikunyanyua vizuri.
Ehe, ndio siku nikasema mama, we acha tu. Nini shoga yangu? Nikamwambia jana. Kwanza leo mama nimekuja hapa kwako, sitaki unitume kazi yoyote. Maana nikifika kule jiko pika. Naambia lani leo nimechoka mama, sitaki unitume kazi yoyote. Kwa nini nisikutume? Ndo nikamuingizia mada. Ah, mkweo jana amenichosha kama nini. Amekuchosha kivipi? Nisimlie basi shoga yangu.
Anakuita shogangu.
Ananiita shoga tena. Sio mtoto wake, ni shoga yake. Umeona? Basi nikamwambia mkweo hana kazi mbovu. Nikamuelezea kama nilivyofanyiwa. Ehe. Kweli alishtuka. Anatafikiri kaona nyoka sijui kafanyaje. Nikamwambia mbona unashtuka sana vipi? Ah, hamna, anazuga. Hamna mwanangu ile, yani kama umeniamsha. Nikasema nimekuamsha. Haya moyoni. Nikasema huyu mama huyu sijajua. Umeona? Basi naona toka siku nilivyomsimulia hilo swala, mama ndo kaling'ang'ania hapa kooni.
Mwelezea kwamba kuna mambo matamu bwana.
Yeye ndo kaling'ang'ania kooni mpaka na mimi nifanikiwe niyaone haya mambo. Na kweli kayaona, sijui kayaona kweli au vipi, kwa sababu Juma na ule upalanta hawezi kumkea kama mimi.
Akaona ngoja nione mwanangu, kwani kipi anachokiongelea? Kipi kikuzungumzizacho?
Lakini mimi naona hajaona wala hajafaidi. Kwa sababu na upalanta kama ule mwanaume gani atakayechuma maharage kwenye shamba? Atakayeinama kuchuma hiyo mbegu ya maharage nani? Mwanaume gani na upalanta kama huo? Ukivua nguo tu. Kwa sababu ndio hivyo, kama hivyo kaishamtega. Kwa sababu upalanta ya mama hauonekani humu labda mikononi. Upalanta wa bi mkubwa ni mwilini akivua. Kwa Juma hakuona ule, hakuiona ile mipalanta live. Baadaye alivyotoa nguo mama ndo kauona. Sasa anashindwa kumkimbia, usema bi mkubwa hapa nikimkimbia dharau nini? Ngoja tu nimfurahishe anavyotaka yeye.
Ndio akaamua sasa aliwe na mkwewe.
Ndo kaamua aliwe, lakini hajafaidi, naweza nikasema hajafaidi.
Faidi vipi inawezekana na mimba yenyewe ni ya Juma?
Hamna, hana mimba. Unafikiri ana mimba?
Hana hata mimba pale hivi. Yaani hana mimba.
Siku anatuambia bwana namletea Osam mwanae.
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo mwanae namuelewa vizuri mamangu. Hana mimba lolote. Anadanganya tu.
Kwa hiyo vipi mpango wetu? Maana mpango wetu ulikuwa bwana atakayejichanganya saizi kwa mama huyo huyo na sisi tunapita naye.
Bado sijamwona na mpya. Na yule
Osam yupo?
Mimi Osam bwana saizi yake bwana, mimi hapana. Yaani ndanengeneka kote lakini nitembee na Osam hapana. Yaani Osam ni wake yeye. Lakini mimi takataka sitaki. Yaani ile ni shombo, bado shombo kabisa ya maziwa. Mwacha wakaendelee kunyonyeshana kurudishana utoto zaidi. Lakini mimi Osam hapana.
Na yule mama anaonekana anafaidi pale.
Labda siwezi jua kwa Osam, lakini
sasa kwa nini alizike kikaa kidogo tu tayari tena mambo kama hayo?
Nikwambie kitu. Yule mama kama sio uchawi ambao unampeleka mbio, basi ana kidude fulani hivi kinaitwa kile nimekisahau ndugu mtangazaji. Hicho kidude kinakaa ukeni huko. Kwa muda wote kinakuwa kinanyevua. Kikinyevua ndo huyo mbio. Akiambiwa tu mambo njoo. Akiambiwa twende kashaenda. Hicho kidude mama anacho na uhakika kabisa. Sasa kile kinataka tiba kikatwe. Kama asipojitambua kitamsumbua sana.
Sio kuongea hayo maneno wewe kwa mama.
Hivi mama anacho kile kidude cha kumtekenya tekenya kila muda chini kutafuta wanaume.
Okay, bwana asante kwa muda wako.
Naye nashukuru.